Serikali imeomba kukomesha ndoa za makaburi ambazo zinatajwa kuwatesa wanawake wilayani Serengeti mkoani Mara kwa kuwa zimejaa manyanyaso na ukatili mkubwa. Wakiongea na Mwananchi Digital, baadhi ya wanawake katika maadhimisho ya siku ya mwanamke yaliyofanyika katika kijiji cha Mbalibali wamesema ndoa hizo ni mateso makubwa kwa wanawake.
Naomba mtusaidie, tunakataa ukatili wa nyumba ntobu, yaani kuolewa ile nyumba tunaita nyumba ntobu au kaburi, kuolewa mtu ambaye ameisha kufa, hiyo tunaikataa. Tunanyanyasika hasa wanawake na watoto wa kike. Tunaomba mtusaidie. Kwa hayo machache nasema ni asante sana. Unakuta mtu alishaga kufa, ni kijana lakini ameisha kufa, lakini unakuta jamii inakaa inasema kwamba huyo mtu ni lazima aolewe apate familia. Wani wanasema hivi familia, wasije kusema kwamba fulani hakuwa na familia. Wanataka waikuze hiyo familia, waite kwamba ni familia ya mtu aliyekufa au ya kaburi hiyo. Sasa ndio wanaimanisha kaka yake au mkubwa wake anaenda kumuolea au mdogo wake au mtu wa familia au jamii yoyote ambayo iko karibu naye anaenda kumuolea.
Hizi ndoa za kuolea makaburi tunazipinga sana, hasa hizi koo zetu za Kikurya. Tunaomba hata serikali ingilie kati, maana kila kijana amefariki, hata kama hao wanaofia huko porini, unakuta ni mtoto ambaye hajafika umri wa kuoa, lakini amefia, bora tu ameenda jandoni. Wanawasema kwamba lazima aolewe. Sasa sisi wana mbalimbali tunaomba serikali tusaidie kwenye hili, tunalikataa kabisa, hatuko tayari mbele ya mambo kama haya. Tunapinga kabisa, kaburi si jambo la kuolea, japo tunaomba serikali iingilie kati, wote tuwe pamoja kwenye hili jambo, tunalikataa kabisa.
Mkuu wa wilaya Nurdin Babu amewataka wazazi kuachana na tabia ya kuoza watoto wadogo na kuwataka wazee wa mila kuingilia kati.
Watoto wadogo tunawaoza, hakuna mtu anajali. Napiga kelele, acheni watoto wa kike wasome. Watoto wa kike hawa wadogo hawa wanataka kutimiza ndoto zao. Kuna mtoto anasomeshwa ndoto yake kuwa pilot wa ndege. Sasa mtafikiaje wanawake kwenye malengo yenu? Mnaoa watoto wadogo, kazi yenu kupiga mimba tu watoto wa shule. Hebu wazee wa mila tusaidieni, kataeni. Mwaka huu pengine tutapumzika kwa sababu mwaka haugawanyiki. Mimi nilikuwa nasema hakuna faida ya ukeketaji, imepitwa na wakati. Baya zaidi, mkishafanya hayo mambo hamuwaoni watoto mnawakeketa. Watoto wenu wote wa hapo, vijana wenu wanaenda kuwa Zanzibar, wanaenda kuwa Tanga, wanaenda kuwa Mbeya, wanawaacha hao.
Na hasa tukiangalia zile mila na desturi kandamizi zinazomkandamiza mwanamke na mtoto wa kike, kurithi wajane, ndoa za utotoni, ukeketaji na kuolea kaburi. Ndugu zangu, tunafahamu mila na desturi hizi. Nimesema kuolea kaburi, kijana amefariki, tunafahamu mwanamke anaolewa kwa ajili ya yule marehemu. Hali inakuwa ngumu ya maisha, ukatili wa kijinsia unaingia, watoto wanaishi katika mazingira magumu, hata shule hawaendi. Kwanza kabisa tunaelimisha jamii juu ya madhara ya ukatili wa kijinsia na hasa ukeketaji, kwa maana ukeketaji ni chanzo cha ndoa za utotoni na kuwanyima watoto wa kike fursa ya kuendelea na masomo ili kufikia ndoto zao. Mtoto amefaulu, mzazi haumsaidii, siku ya siku anakata tamaa, au wewe unamuoza ili ujipatie ng'ombe utatue changamoto za nyumbani. Lakini huyu mtoto wa kike ukimsomesha na akafikia ndoto yake, akawa rubani, akawa hakimu, akawa mwanasheria, na imani atakujengea nyumba nzuri, utapata ng'ombe nyingi na manufaa zaidi. Ndugu zangu, tunapokea wasichana wana miaka 14, 13 hawajapelekwa shule.
Hajui kusoma na kuandika. Kwa nini jamani? Na serikali yetu imejenga shule zipo. Wewe mzazi unakaa na mtoto nyumbani humpeleki shule. Nataka niwape mfano. Kuna watoto ambao tunawafundisha kusoma na kuandika, wanaonekana wana uwezo mzuri. Tunawapeleka shule ya msingi, wanafanya vizuri. Tunao wawili wamefaulu kwenda sekondari na mmoja wao ana ndoto ya kuwa rubani. Kwa nini tunawanyima watoto haki?